Pressure. Yaani shida ni pressure wamshinde Simba.
Okay.
Kumbe shinda Simba ameshakuwa matured enough. Miaka 7 kuna hili game. Simba Day ya miaka 17. Unaona brother? Kwa hiyo wana experience, wana uzoefu. Tayari wameshapita mabonde mengi. Kwa hiyo kuna hizi kazi wao ni wakomavu. Kwa hiyo waitaka Yanga wafanye zaidi ya Simba, matokeo yako wamefeli kwa sababu ya pressure. Kitu chochote ukifanya kwa pressure, hata mtihani ukifanya kwa pressure, hata kama unajua majibu unafeli.
Kwa kifupi tuseme kwamba Young Africans wamefeli kwenye tamasha.
Wamefeli saa kubwa sana. Wamefeli kwa sababu ukiangalia kwanza tamasha lilikuwa limepoza sana kama unakumbuka. Kuna wakati uwanja mzima ulikaa kimya, hawakujua cha kufanya kwenye stage. Japo kulikuwa na ma MC wana experience hype mbalimbali, lakini kuna wakati kama nusu saa nzima imepita hawajui kitu gani kinafuata. Unaelewa? Na kuna wakati mtu anajua perform, Zuchu ameperform, ameweka makorokoro mengi, anacheza movie sio movie, sinema sio sinema, maigizo sio maigizo, yani kuimba sio kuimba. Yaani unaweka vitu hivi. Ushawahi kuona mwalimu anakwenda kufundisha labda anafundisha, leo tunajifunza internal medicine 1, au sio? Tunajifunza kuhusiana na masuala ya kisukari. Unaelewa vizuri? Anafundisha kisukari, anafundisha cardiology, anafundisha mavitu kibao. Mwanafunzi ushiki chochote. At the end of the period, baada ya lecture kuisha, ukijiuliza umefundishwa nini? Umepata nini? Ukumbuki. Ndio leo vitu vimekuwa vingi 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 vingi. Ukijiuliza umeanzia wapi, umeishia wapi? Hakuna kitu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wamefeli Yanga Afrika leo. Kwa hiyo walitaka kufanya zaidi ya Simba, matokeo yake wakaharibu. Kumbe wangefanya kwa udogo wao, ingewezekana wangefanya zaidi vizuri zaidi. Umeelewa? Ndio madhara ya kumwangalia mwenzako anafanya nini. Zuchu ni msanii mkubwa Afrika, nani asijua? Lakini leo performance aliyofanya hii ya kawaida. Unaweza huwezi kulinganisha performance ya Mbosso ya juzi. Mbosso hatari, ile ni performance ya World Cup alofanya. Performance simple, imejieleza, ina ujumbe mzuri, dressing code nzuri, appearance nzuri, wamechora plan nzuri na imeisha vizuri. Leo tumeletewa sinema hapa, tumeletewa Kombolela hapa, tumeletewa Ottoman, Osman Bey, zote tumeletewa hapa. Umeona? Si umeona? Maana matokeo yake yani watu wakachoka, walikuwa wapiga makofi uongo. Watu wote walikaa chini. Maana yake wamechoka, yani kichwa tumepewa mizigo mingi.
Dr. Bwana mimi kushukuru bwana.
Dr. Mo, tuanzie hapa. Tumetizama mchezo wa leo, tumetizama maingizo mapya, lakini pia kuna mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa sana, Doumbia. Kwako tukianzia kwa Celestine Ecua, mmoja mchezaji ambaye amefanya vizuri, amefunga goli, lakini performance yake ilikuwa juu.
Celestine Ecua niwaambie tu ni mchezaji wa kawaida sana. Pamoja na kwamba leo ndio man of the match wa mchezo wa leo, baada ya kufanya vizuri kwa mechi ya aina hii na baada ya kufunga goli, bado nawaambia na kuuliza hivyo swali.
Swali unaniuliza wewe.
Ili Juma tarehe 16 ndugu yangu Jumanne nakujua, usije ukalia hapa. Timu ni hii au ipo nyingine?
Naomba nione macho yako yanayoongea ukweli.
Haya kwangu.
Unachokiongea ni ukweli?
Ukweli kabisa.
Si kweli?
Kweli.
Hebu apia Mungu wako.
Haki ya Mungu tena.
Unaapia? Iwe dini gani?
Muislamu.
Muislamu unaapia haki ya Mungu. Ndugu yangu mimi nashuhudia habiki namba moja kwenda motoni. Namba moja, mtu wa kwanza kwenda motoni ni Dr. Mo.
Kwa nini Baraka?
Yaani anaongea uongo, macho yake anaongea uongo. Ana hofu zimemjaa, moyo wake unamdunda, lakini anajaribu kuongea kwamba eti timu hii haiogopi.
Jibu swali, jibu swali, jibu swali, jibu swali. Swali langu, timu yenyewe ndio hii au kuna nyingine?
Mimi wachezaji wangu ndio hawa.
Aha, jamani, kama timu ndio hii na hakuna nyingine, wajiandae kulia tarehe 16 siku ya Jumanne. Benjamin Mkapa.
Alafu okay, sawa. Na mimi naomba nimwambie Dr. Mo, timu yangu ndo hii. Mimi ninachokuomba, ile barua uliyoandika kwamba unataka kuahirisha, naomba ifute. Sawa, usiwe na mipango hiyo, ondoa. Sawa, si umeamini timu unaiweza? Naomba tarehe 16 waambie watu wako tukutane, sawa? Wewe lete Lushaini, mimi nimlete Ecua. Sawa? Wewe lete yule mtu wako nani Mlingo, mimi nilete Zimbwe Junior. Sijui umeelewa? Wewe mda huo ukileta yule Kamara, mimi nitakuletea mtu anaitwa Lassane Koma.
Amefanya leo?
Tulia!
Kafanya leo?
Tulia, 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 dawa ingie. Tulia, wewe unataka timu uletee. Kweli unataka timu? Mido yako ambayo umekuja naye msimu huu ni huyu nani Abdulrazak Hamza, mimi nitakuletea Balakonte.
Ndio. Ndio.
Alafu wewe kapteni wako Skibu Dennis, mimi nitakuletea kapteni wa mpira.
Kafanya
Sawa?
Nani?
Utamuona Dickson Job. Sijui umeelewa? Yaani mimi nakutajia tu timu yako uione.
Sasa ndugu yangu.
Una Mutale, si ndio? Muda huo unanitaka Mutale, mimi nitakuletea mtu anaitwa Celestine Ecua. Muda huo unaletea Mutale, mimi nitakuletea Celestine Ecua. Sawa? Haya basi.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi nakujua huyu ndugu yangu ni jamaa yangu. Huwa akifungwa na liaga. Siku hiyo njoo na leso vitambaa. Kwa timu hii ambayo haina kiungo mkabaji asilia.
Unamtegemea Kouma Alassane kuna eneo la typical defensive midfielder. Kiuhalisia alikuwa anacheza kama holding midfielder. Na ndio maana most of time alikuwa anacheza kwenye eneo la juu, kwenye circle of arc ya mid block area na sio kwenye mstari wa chini wa katikati ambako eneo la ulinzi linaanzia hapo.
Rudisha maiki. Rudisha maiki.
Hiyo ni automatically pengo la Khalid Aucho ambaye walimuuza kwenda Singida Black Stars limeonekana leo. Kwa timu hii nashinda asubuhi.
Rudishia maiki. Ndugu yangu, tunaongea taratibu na tulia taratibu.
Nenda.
Leo kwanza nimefurahi kusikia ndugu yangu unachambua mpira, umekuwa mwalimu Kashasha, cha kwanza.
Mimi niko vizuri.
Cha pili, kwa hiyo unavyojaribu kuikosoa Yanga Africa pale katikati, maana yake wewe mido yako ni Abdulrazak Hamza ndio unamsifia, si ndio?
Hapa kiasi sio mido. Mimi na Ngolo Kante, Yusufu Kagoma, nina Alassane Kante na Yusufu Kagoma ndio viungo wangu hao.
Kwani anaicheza nani nani pa? Yusufu? Ndio
Lakini pia na Nabi Kamara, mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zote mpaka golikipa. Unaona vizuri? Kaka, huna timu. Angalia watu wote uwanja mzima ambao wamejaa leo.
Wenzako na watafutia dhambi ya Mo.
Mchezaji pekee ambao leo wamemfurahia ni Celestine Ecua ambaye ndio unakataa nini?
Sio koma bwana, anaitwa Celestine Ecua, tafadhali bwana.
Yes, Celestine ni wa kwenu.
Tafadhali.
Celestine Ecua.
Alafu mimi naomba uzungumzie timu yako, nizungumzie timu yangu.
Huyu Celestine Ecua kidogo walau ndio leo ameonyesha uhai walau kidogo, lakini wengine wote hapo walikuwa ni underperformance.
Sema Messi. Sema Messi. Sema Messi.
Right? Kwa hiyo mimi nakwambia kikosi ambacho ninacho, na Mwalimu Fadu nimempigia simu pale, nimemwambia Mwalimu Fadu, kuna kikosi cha leo, kuna kikosi cha leo wapi?
Sasa mimi mambo ya uongo ndo siyataki. Mimi utaniondoa, utaondoka hapa.
Wapi?
Yaani ukijikuta unaongea na shabiki wa Yanga, jua unaongea na shabiki mwenye akili.
Wapi? Wapi?
Kudanganya kwa wadanganya wana Simba.
Wapi?
Yaani wana Simba ni wadanganya, si nimempigia Fadu, si tuongee mpira. Uongo ongea mpira.
Sio kwani hutaki nimpigie?
Ongea mpira.
Nimemwambia wachezaji ambao
Nitakuwa sikutoi polisi. Nakwambia nitakuwa sikutoi polisi.
kwani wewe ni IGP?
Unaendelea uongo, kelele unazoziongea za uongo, nitakuwa sikutoi polisi.
Kwani wewe ni IGP?
Naomba nipe mic.
Baraka, naomba ujibu hoja.
Naomba nipe mic.
Jibu hoja ambazo anaongea Dr. Mo.
Dr. Mo anajaribu kuongea kama anahisi anaongea na wana Simba. Hiyo ndio shida. Sijui umeelewa. Anajaribu kujifanya mchambuzi wa uongo, mchambuzi wa uchongo. Yanga Africa ya msimu huu wa 2025-26, kiukweli shabiki yoyote wa Simba akiangalia Yanga anawaza mechi ya tarehe 16.
Huna timu kaka hapo. Huna timu.
Yoyote anayoangalia Yanga anaiwaza mechi ya tarehe ngapi? 16, kwa sababu Yanga ya msimu huu imeingia na kuna kitu anakiita work rate ambayo inasababishwa na fitness. Upande wa fitness, Yanga wana fitness ya hali ya juu. Tuliangalia tamasha la Simba na mechi ya Simba tuliona wachezaji wao wanacheza kwenye, yani wakiwa kama wameamkia gesti, lakini waangalie Yanga wachezaji wao wanavyocheza, wanavyopokwa mpira na wanavyokuwa wanashambulia, wako very fast.
Tamasha limepoa leo.
Sasa tunaenda kukutana na timu ambayo sawa, msimu ulioisha imemaliza na kikosi kibaya, lakini pia msimu huu wameenda kufanya usajili wa kurusha karata. Sawa, sisi tumeenda kufanya sajili bora ambayo sajili ya kutarget kuwafanya vizuri hapa.
Sajili gani bora? Ipi? Ya nani?
Celestine Ecua, Balla Conte. Ngoja, sisi tunakutajia Balla Conte, Andy Boyeli, sijui umeelewa.
Okay. Andy Boyeli leo amepata shot on target 0 alipoingia mchezaji huyo.
Sawa, na naomba nitajie shoot on target ya Soa. Kimya, kimya jamani, kimya. Kimya, kimya. Dr. Mo, kimya. Kimya.
Huyo Kouma leo. Huyo Kouma.
Anza kwa Koma, malizia kwa Soa.
Tulia.
Maliza kwa Soa kwanza.
Huyo Kouma leo. Pasi ambazo amepiga ambazo ni complete pass zilikuwa pasi mbili tu.
Wewe Wewe umekuwa AI tool.
Zingine zote ni complete.